Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chochote unachofanya ujua kwamba unajaribiwa na kiuno chako na uzao wako. Kwa hiyo tamani sana utenda mema, tamani sana utenda mema, ukonekte watoto wako kwa madhabahu ya Mungu, watoto wako wamjue Mungu. Zidi kutenda mema, usijaribu Mungu na mguu mmoja, nyingine ndani, nyingine nje. Inaweza kuwa wakati ulikuwa haujui, lakini sasa hivi umeshajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu ninajenga kabisa. Kuna mtu anabarikiwa. Kuna mtu anabarikiwa. Sasa sikiliza. Yakobo, kubarikiwa kwa Yakobo, kubarikiwa kwa Yakobo. Si tumesikia 7 vile inavyosema ya kwamba Yakobo amebarikiwa. Endelee, malizia hiyo.
Mimi Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Anapea mtu yote kiasi cha njia yake. Kwa hiyo injapo ni njia ya uganga Mungu atakupa, injapo ni ya uchawi Mungu anakupa, injapo ni ya usharati Mungu atakupa, ya wizi, hiyo yote tu Mungu atakupa. Injapo unamtumikia na utalipwa. Yes. Si niko sawa?
Amen. Kiasi cha matunda ya matendo yake.
Sasa Ibrahimu, Mungu ameongea na Ibrahimu anasema basi kwa hiyo mimi ninatoa. Akafanya madhabahu. Ya pili akakutana na Melkisedeki, akabeba chekumi akampa. Miandiko inasema kwamba Ibrahimu alipotoa alitoa na kiuno chake. Waibrania 7. Anza sasa, anza 3. Sitaki uanze huku tu, 3, 4, 5. Waibrania 7, 3, 4, 5.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake. Bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo hadumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Alimpa nini?
Sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu.
Wametoka katika viuno vya nani?
Ibrahimu.
Mungu anajaribu viuno. Na hawa Walawi wametoka katika viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Ibrahimu aliposimama akapewa mtumishi wa Mungu direct, aliconnect uzao wake. Aliconnect uzao wake direct kwa Mungu. Ndio kwa maana Isaac akazaliwa. Isaac alipozaliwa ilikuwa ngumu apewe nchi yote. Hakuweza kutawala nchi yote. Yes. Hakuweza kutawala nchi yote. Nikamezaliwa kamoja. Isaka ikafika pia wakati wake, akazaa watoto wawili. Sasa hawa watoto wawili, moja Mungu amemkataa mkubwa, wa pili Mungu amemkubali. Oh, kumbi Mungu ana upendeleo. Amekataa mkubwa, anapenda mdogo. Jinsi gani huyu mdogo anaweza kubarikiwa? Kwa sababu ni mipango ya Mungu. Na Mungu alipompenda Yakobo ni kwa sababu alijua moyo wake. Kwa hiyo moyo wako kama ni chafu, ujua kwamba una baba yako. Kama una moyo mzuri, una baba yako. Kama una moyo wa shukurani, una baba yako. Kwa sababu shetani hata kama unampa nchi hatakupenda.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa ajili ya kutambua watu, unatambua tu kuna mtu mwingine unampa tu hata 50 anasema asante, kwa sababu si haki yake. Lakini kuna mtu mwingine utampa 1000 anasema ni nini hii 1000? Mimi nimegusa milioni, usinione hivi. Sasa mimi nimekupa 1000, ni jasho langu, nimekupa bure. Ni kulingana moyo, hana shukurani, hana shukurani. Kuwa na shukurani. Maana ya shukurani, wazidi kunitendea mema, wazidi kunitendea, asante. Kwa hiyo nimekupa 1000, kesho neema ya 2000 itakuwa. Hata si mimi, Mungu atagusa mwingine, kwa sababu si nguvu zako iliyosababisha upokee, si matendo unayo ambayo umefanya ili upokee. Ndio kwa maana Yakobo alikuwa amependwa na Mungu, si kwa matendo. Miandiko inasema kwamba hakupendwa kwa matendo. Kwa hiyo usifikirie kwamba upendo wa Mungu ni kwa matendo, kwa sababu Mungu, injapo Paulo alikuwa anatenda mabaya, Mungu hainge kumtokea. Musa, Mungu haingemtokea kwa sababu Musa alikuwa na damu. Daudi haingezidi kuacha ufalme katika kizazi chake, kwa sababu mtoto aliyozaa Sulemani alikuwa mke wa mtu, mama yake ni mke wa mtu ambaye alikuwa na damu. Kwa hiyo Mungu haangalie matendo kwa watu wengine, kwa sababu yeye akisha kukupenda hata huko kwa tumbo la mama, kuna mahali ambapo mtu alifungua mlango, kuna matendo fulani ambayo ilikuwa imetendeka mazuri, lakini inaleta jibu kwako. Kwa njia ingine unaweza kufaulu na kupokea kibali, si kwamba unajua sana, ni kwa sababu ya madhabahu haya. Unaweza kufaulu, si kwamba umejulikana sana, ni kwa nguvu zako, kwa mipango yako. Hapana, ni kwa ajili ya Mungu wa madhabahu haya. Huyu ajui, na kazi alikuwa anafanya ni ya mboga, anapanda mboga, mchicha, cabbage. Hakukuwa na kazi ya maana. Ndio kwa maana baba alipenda nyama. Sauli ndio alikuwa anaenda kuwinda nyama, ndio alimpenda akule nyama. Lakini vile ilivyokuwa kwa mipango ya Mungu, inatakiwa kwanza mkubwa afanye jambo kimwili, na hakujua kwamba kila anachofanya kimwili kilikuwa kimeshakubalika kiroho. Hacha nikwambie, vitu vya kiroho vinafanyika, wengine wanabaki wanaumia, lakini Mungu ameshafanya. Ilikuwa ni mipango ya Mungu. Sema amen. Yes. Yakobo kubarikiwa kwake kukasababisha kimbie ndugu yake abaki na machungu na amfuate ili kumumaliza, hadi akamwambia mimi ninakuongoja wakati baba atakufa ndio tutapambana na wewe na nitakumaliza. Na akakimbia. Hakuweza kuchukua hata kamtoto ka kondoo kwa sababu kaka yake alikuwa anamfuata, akakimbia. Lakini ni jambo ilikuwa imeshafanyika ulimwengu wa roho. Vitu vya kiroho ni tofauti na vitu vya mwili. Vitu vya kiroho, mipango ya roho ni tofauti na mipango ya mwanadamu. Hawezi kuforce. Ndio kwa maana Esther alipokuwa mke, alipokubalika, Esther walipompa vitu vya urembo hakuvitumia kwa sababu alikuwa mshamba, lakini alikubalika. Unaweza kujipodoa, unaweza kujipaka manukato, lakini hautaoleka. Tamani sana Mungu ajue moyo wako, ili anapokupa ujue dhamana ya kila anachokupa. Halo? Halo? Unaweza kutumika sana, Mungu anakataa kukupa kwa sababu una moyo wa majivuno.
Nikibarikiwa, nikipata tu 50,000, wao wataona, wao wataona, wao wataona. Na utapata we utapata tu ya ugali tu, na ukipata 10,000 magonjwa inakuja tu yote inaenda, kwa sababu kuna kiburi. Moyo wako Mungu aweza kufurahia. Mungu anatubariki ili tukua daraja ya wengine. Mungu anakataa kukupa mtoto kwa sababu hakikupa mtoto utawaonea wengine, walikuwa wananitusi, walikuwa wananidharau. Huyu wangu ni mayai, ukigusa tu umenigusa. Maana yake Mungu anapoona kwamba utakosana na watu wengi kwa sababu ya yule mtoto hatakupa. Ndio kwa maana uliona Ana ambaye alikuwa anatusiwa, alipozaa akaleta kwa madhabahu ya kwamba hii ni jibu ya madhabahu. Kwa hiyo sitaki. Mungu anakataa kukupa mume kwa sababu umetusiwa na unasema huyu wangu wataona, huyu wataona ninapanda naye ninashuka, ninapanda naye, na kanisa tutakuwa tunakaa pamoja. Kwa hiyo watu hawatakunywa maji. Kwa hiyo Mungu anasema sitakupa kwa sababu moyo wako ni chafu. Amen. Tayarisha moyo wako Mungu akupe. Tayarisha moyo wako Mungu akupe. Si vita vya mwili, ni vita vya roho. Na hiyo jibu unayopata si kimwili, ni vilikuwa vimeshapanga roho. Yakobo ajui, lakini Mungu ameshajua kwamba mimi nimeshamkataa Sauli, ninapenda Yakobo, si kwa matendo. Mpendwa, kwa ajili sisi kuokoka kuacha dunia, usifikirie kwamba ni bure. Mungu alikuwa ameshakupenda. Mungu alikuwa ameshakupenda. Kwa sababu wingi wanang'ang'ana wabadilishe, watoka mwiyo hali hawatoki. Kama wewe Mungu alikuwezesha ulitoka kabisa. Mungu alikupenda na ana mipango na wewe. Kubali, utabarikiwa. Na usitafute vitu, kwa sababu vitu vinaweza kuishi. Usipokuwa na baraka vitu vitaisha. Yakobo alikuwa na baraka, hakukuwa na vitu, na baraka ikamzalisha na vitu. Kwa hiyo mtu wa baraka popote anapokanyaga nyao ya miguu yake, Mungu anampa mahali pale. Amen. Amen. Mwana mpotevu alipewa capital, capital kwa baba yake, capital, lakini hakubarikiwa na baba kwa sababu haikuwa kwa mipango ya mzazi, na alienda akakuwa bure. Lakini Yakobo alinenewa bila kupea hata mkate, na Yakobo akarudi amebarikiwa mali. Yakobo hakuchukua urithi kama vile Isaka. Yakobo alirudi na mali na wake, kumaanisha kwamba Yakobo alikuwa na wake wawili na konkibine wawili. Esau 8. Baba Ibrahimu wangapi? Watatu. Alizana watatu. Daudi huku ndio usiseme, wa konkibine kama 20. Sulemani ndio alijaza udongo. Ni baraka. Amen. Amen. Hiyo neno ilikuwa kutimilika kwa Yakobo, na Yakobo dunia yote ikamsujudia. Lakini dunia haikusujudia Yakobo, ilikuja kusujudia Yusufu. Unaona vile inatembea? Kwa sababu Yusufu ndiye alikuwa pia na moyo kuliko wanduku wakubwa. Na kila mtu niliwaambia kwamba injapo unachaguliwa na Mungu, inatakiwa ukataliwe na wengi.
Ukataliwa na wengi na ukubalika na wachache, kwa sababu wote waliompata Yusufu kumweka kwa shimo wakasema tukaue, mmoja tu ndio akasema hapana. Yuda ndio akasema hapana, tusiue, tukimuua tutapata nini? Kwa hiyo kuliko tupoteze, tumuuze, tumuuze. Acha nikuambie, kuna watu wanaweza kuwa wanakupangia jambo, lakini injapo kusudi la Mungu haijatimilika kwako, hautaanguka kwa mitego yao, hautaanguka kwa mipango yao, kwa sababu wewe ni roho. Mtu ambaye ni roho ako kwa mipango ya Mungu, wewe uko viwango vya juu. Injapo sisi au tunajivunia na huyu Mungu, injapo hatukukuwa mipango ya Mungu, uchawi wa kwetu wengetumaliza, wengetumaliza, lakini alitulinda akatuponya. Ijapo hatuna Mungu, devil worshiper wengenimaliza hapa kwa madhabahu haya kabisa. Wamepanga kichwa changu, spika iniangukia hapa, lakini Mungu alisema hapana. Ni kumaanisha kuna mitego unaopangiwa usiku na mchana, lakini vile uko roho, Mungu anakuepusha. Kitu ninachokuomba, kuwa karibu na Mungu. Ukikuwa karibu na Mungu atakuepusha, atakuepusha kwa wabaya. Nyoka ni sumu. Amen. Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wamebarikiwa? Nimefanya lisali moja, kama nimefanya dakika 15. Nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Nani hakuna swali? Okay.
Papa, ningependa kuuliza swali kuhusu toba. Kwa sababu hapa tunaona kukiri, ama vile tunakiri kanisani, mimi naona inakuja kwa njia tofauti. Kuna mwingine anaweza kuwa na hali yake, niko na hali yangu, ninakuja kukiri peke yangu kwa ofisi na kuambia. Na kuna mwingine anakuja kukiri kama ushuhuda mbele ya watu. Ni gani kabisa papa inakubalika na Mungu?
Asante. Mimi ninafurahia sana anaokuja kukiri kwa madhabahu. Ninafurahia tena anaokuja kukiri kwa ofisi, kulingana vile roho inakuongoza. Ikisema kwamba ukuja ofisi, utakuja. Jambo la kwanza, ofisi ni kwa ajili kutunza heshima ya watu wengine ama kuogopa vitukio fulani. Ninaweza kukupa mfano kidogo. Wewe ni mke wa mtu, umetembea na familia yako iko kanisani, mume wako ako kanisani. Sasa umesimama kwa madhabahu, unakiri ya kwamba mimi nimesimama hapa, nilitembea usharati na kiongozi ya waimbaji si kanisani, na kiongozi wa waimbaji ana upako sana, akiimba watu wanajaa na Roho Mtakatifu. Sasa ukiongea hivyo kweli, hii familia ya mume wako na familia yake kweli wataikaa kanisa? Si kuna kitu inaweza kufanyika hapo kibaya. Huyu kiongozi, unajua watu wangapi wanaweza kuhama kanisa kwa sababu ya kiongozi? Kuna watu wengi wanakuja kanisa kwa waimbaji tu, nasema anaimbaka vizuri hii maabudu, anakuja hapa tu kwa ajili ya maabudu, yeye ana lazima na neno. Huyu ndo anaimbaka vizuri, huyu dada anaimbaka vizuri. Wakati ule dada anaanguka direct, na yeye anaanguka. Yeye dada akatoka kanisa na yeye anatoka kanisa. Ule dada akuja, mimi ule tu akiimba mimi nasikia vizuri, au wengine hawa Hiyo iko kanisani. Mimi ni kuna watu wamekuja tu ya kusema kwamba yule anapoimba mimi nasikiaka vizuri, nasimamaka, lakini huyu akiimba sina viko. Sasa kama mtu kama ule, inatakiwa tutumie akili. Ukikiri, kwa sababu mchungaji inatakiwa kuwa na kutunza. Wakati watu wanakudhamini, anakuja kukiri, ametambua Mungu wako, na we utumie hekima. Hawezi kuja tu ili waharibu familia, kwa sababu wewe umejitengeneza na Mungu, isikuwa kuleta skandali katika familia ama kanisani. Unaona huyu mzee anaweza kuchapa kiongozi na inaweza kuleta shida. Kwa hiyo ukikuja kwa ofisi, Mungu akikuongoza ofisi, utakuja tena, tunaweza kuongea. Ukiona huko sawa, mimi ninaweza kuita mume wako na muweka na mtengeneza mume wako, kisha na kuunganisha tena, mumeombana msamaha, imeisha hapo, nimewaombea, kunaisha, imeisha, silent. Si vema ijulikane na watu. Sasa kuna ingine ambaye unaweza kuwa unafanya, umeenda kwa uganga, umeenda vitu fulani, inatakiwa uiseme ili kuharibu shetani machoni kwa watu. Nimeshawahi kufunza hapa mambo ya uchawi. Mambo ya uchawi kabisa, wa huduma. Ninasema wa huduma, na Mungu ninaohubiri kwa madhabahu haya, wa huduma ambayo ninadumia hapa kabisa, wanaogesha usiku, wamepewa vitu kwa ajili wapata pesa, maendeleo wako. Lakini nimehubiri, kisha wanakuja na hivi vitu. Nahubiri hapa, wamama kanisani wanaleta hivyo vitu kupea watoto wao na wake wa watoto wao watumie hivyo vitu, wameleta, nimevichoma. Ni kumaanisha ni vitu ambavyo vinavyofanyika kabisa. Sasa ule mama ako hapa, njoo amebeba hiyo vitu, amekupea, ni mama mkwe amekupa. We usimama hapa usema nimekuja kukiri, mama mkwe alinipa dawa nioge kwa sababu fulani. Saa 6 yote usiku walikuwa wanatoka utupu, mke na mume wake. Sasa mama mkwe wa kanisa, we useme hivyo. Unajua huyu mama mtaongea na yeye amwezi, na atang'ang'ana juu chini utoke kwa hiyo ndoa. Kwa hiyo sasa inatakiwa kutumia akili. Mtoto alipokuja akanipa, piga magoti nikuombee, nikamwombea. Alikuja na mume wako, wakakuja wote wakakiri, nikawaombea, ikaisha. Kunaisha, nikavichoma. Kuna vitu ambavyo inatakiwa tutumie hekima. Kanisa inatakiwa kukuwa na hekima. Unapokuwa kiongozi, kuwa na hekima. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, kuwa na hekima. Si ni hivyo? Yeah. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna dhambi ya kuja kusimama hapo ukiri, Bwana Yesu asifiwe, ninakiri, ni sawa. Ukiona kwamba imefika kwa mwito, tunasema kwamba mtu fulani vile Mungu anavyotuongoza, mkuje, ukiona kwamba kuna kitu 1 2 3, kuja tukuombee. Si ni moyo, si wote wanakujaka. Kuna yule ambaye anaamini ya kwamba wameniona, acha niende waniombee. Kwa sababu kuna dhambi nyingine ambayo si kupenda kwako, si kupenda kwako, na wewe hautaki kufanya, lakini kuna watu ambaye waliopeleka viuno vyao vikasababisha sasa wewe unakuwa mbuzi, unavuruta tu, unavuruta, unavuruta. Kwa hiyo unang'ang'ana polepole tu, unang'ang'ana polepole tu, unang'ang'ana polepole, unang'ang'ana pole, na vile itakuachilia. Ni vile wokovu, wokovu ni hivyo, polepole, na vile utafanya nini? Utakuwa sawa. Mtu asikwambie kwamba sisi au tuliamini direct leo leo nimebadilika. Hapana, tuling'ang'ana, tuling'ang'ana na vile tulisimama imara katika wokovu. Si niko sawa?
Nina swali tena kwa toba.
Papa, umegusia kwamba kuna tofauti ya watu wawili, mmoja anatubu ako kiroho, mmoja anatubu ako kimwili. Na unaweza pata papa, vile unasema ya kwamba unakuja crusade, unaambiwa kwamba kama umeifanya dhambi fulani ama kama kuna hali fulani imekulemea, pengine ulevi, unataka kuacha, kuja tu utubu, tukuombe na uende. Na nenda ikawa nimewahi kuja kuomba hapa hivi kwa ajili ya ulevi. Papa, naweza kuwa nimetubu hapa, lakini hali bado ninajua kwamba bado haijaniacha. Hiyo bado papa nitakuwa inaenda kwa njia.
Hiyo tendo na kutubu ni vitu tofauti. Tunapozungumzia kutenda na kutubu, anaokiri ni mtu anaokubali makosa yake, ya kwamba mimi niliiba, nimekuja kukiri kwa Pastor Dudu, nilikuiba, si ni hivyo? Kwa hiyo umekubali, lakini we umeiba, haujakiri. Hiyo ni matendo yako, ni tabia yako. Lakini kama umekuja kukiri kwangu, ama unakuja kwangu umekiri, nimekuombea, imeisha. Pastor mwingine anakuja ya kwamba kama uliiba kitu kwa mchungaji, kuja nikuombee. Unakuja tena anakuombea. Unaenda Kakuma, unapata tena mhubiri anaiba, kama unaenda tena unaombea. Ni kumaanisha kwamba haujakuwa kiroho, haujaamini kwamba vile nilikiri kwa Pastor Dudu nimesamewa. Kwa hiyo haujaamini, si niko wazi? Haujaamini. Sisi tulikiri mara moja, vile tulikiri imeisha. Ninaamini nilikuwa, nilifanya, niliua, imeisha. Kile kimebaki ni Roho wa Bwana ndio ananiongoza sasa hivi. Hiyo imeshapita, imepita. Sasa siwezi enda tena leo bishop mwingine akuja hapa na upako, ama niende mkutano mzungu akuje kama vile ule alikuja Nairobi, niende tena nimwambie, anasema wakuje, niende tena nisimame aniombee tena toba ya nini? Nimeshakiri, kunaisha. Kwa hiyo ni kukosa kufunzwa, kukosa malezi kwa ajili ya kuconnect mtu viwango vya roho, ya kwamba nimeshakubali Yesu Kristo katika maisha yangu. Ndio kwa maana ulikuja ukakiri kosa yako, sikunaisha, imeisha. Sasa tuna mkutano, mimi ulikuja kwangu, kwa mfano wewe, ninaweka mfano kwako, ulikuja, ulienda kwa waganga, ulienda kwa wale manabii, ukatoa pesa, ukafanya, wakakufanyia vitu, wakakuogesha maji, si ndivyo? Kisha ukakuja hapa ulikiri, nikakuombea. Sasa mhubiri mwingine amekuja, yoyote ambaye ameenda kwa mganga akaombewa, akapaka vitu, akatoa sadaka, pesa huko, akuje nimwombee, unakuja tena. Kwa hiyo vile nilikuombea Mungu hakukusamehe. Hapo umenyelewa vizuri. Manake haujaamini ya kwamba nilisamewa. Hiyo neno umesikia leo ndio inakuwa na upako. Kwa hiyo anokiri na Roho Mtakatifu anaamini, anaamini ya kwamba nimesamewa, kunaisha. Paulo alikuwa mbaya, alipoenda kwa Anania, alipomwombea, sikunaisha. Paulo alienda kukutana na mitume tena akaomba msamaha, na watu walipoanza kumsema kwamba huyu mtu anaweza kuwa na mipango ya kusema tuunganishe pamoja ili atupate vizuri, yeye akasema hapana. Akasema hapana. Wakaanza kuona sasa utofauti roho, wakaanza kuona anahubiri, wakaanza kuona miujiza. Ndio inaleta utofauti. Aweze kubaki mwiyo hali moja moja. Unapokiri direct, kuna viwango umefika ambayo Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza, hawezi kurudia tena. Unasikia mhubiri anahubiri kwa redio, anaongea kuhusu mambo ya hiyo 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 mambo ulitubu hapa, unampigia tena simu ya kwamba na mimi mtumishi, nimesikia mahubiri umehubiri, na mimi nilifanya hiyo kitu, uniombee, nimekiri. Ni kumaanisha hujaamini. Si ni hivyo? Si ni hivyo wapendwa? Si ndio kwa maana ulisikia hapa jana nimewaombea. Wangapi ambayo wameshawaombea kosa moja, umekiri kwa huyo pastor, umekiri kwa huyo pastor, hapa umekiri.
Crusade iko hapa, unaenda unakiri. Revival iko mahali, unaenda unakiri. Umealikwa mahali, unaenda unakiri. Ulikuwa kwa safari, umepata hiyo mabiri, unakiri. Sasa kule uliokiri haujaamini, kukosa Roho Mtakatifu. Ukikiri katika roho ni kumaanisha roho ndio anaongoza mtu akiri kosa lake, ni roho. Kama ni mwili hawaamini, hautaamini, utakuwa na jukumu. Sawa. Mwanamke aliyokuwa malaya alipokutana na Yesu Kristo akamimia manukato akapanguza miguu yake. Kunaisha alikaa na vile wao ndio walikuwa wanatembea na Yesu Kristo hadi kufa kwa Yesu Kristo, wao ndio walienda kaburini. Hao tu hawakurudi tena nyuma, hawakwenda tena na mitume ili uende wakiri kwa mitume, lakini Roho Mtakatifu ilipokuja na wao walipokea Roho Mtakatifu. Kunaisha. Kama umekiri kiroho, inatakiwa agano ya chana na wewe uunganishe na roho, lakini kama umekiri kimwili bado roho inakucontrol. Yes. Swali lingine? Fanya haraka, nimebakisha dakika 7.
Swali langu linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16. Tukianza kwenyewe. Unakuja kupata kwamba Mungu aliambia Samueli apake Daudi mafuta akaogopa. Swali langu ni, yawezekana Mungu anakutuma ufanye kitu lakini unatumia mbinu nyingine kama ujanja, kwa sababu aliambia Mungu atikionekana naenda kupaka Daudi mafuta ataniua. So kama mtumishi wa Mungu kuna mbinu unaweza tumia ni kama ujanja ili kutimiza kazi ya Mungu.
Asante. Si ujanja, ni hekima. Inatakiwa tukue na hekima. Alimtuma ya kwamba enda ukampake Daudi, ukampake, ninakutuma kwa nyumba ya Jese ukampake mafuta mtu hapo. Sasa yeye anasema tena umupake mfalme mwingine mafuta tena. Sasa Saul mfalme akasema huyu nimeshamkataa. Sasa akiniona sataniua, kwa sababu mafuta ya ufalme inatakiwa unapoenda kumia wafanya sherehe. Sasa tukifanya sherehe huyu akisikia sataniua. Ndio kwa maana uliona wa mamajusi watatu walipoona nyota walienda kwa mfalme, nyota ikapotea, wakaenda kwa mfalme. Mfalme aliposikia kwamba mnasema ni mfalme amezaliwa, hapana, ile nyota ya kuingia hapo. Kwa hiyo mkimpata mkuje mniambie. Na walianza kutafuta mbinu ya kwamba wakijua mahali amezaliwa katoto wende waue. Kwa nini? Anapenda tawale yeye. Unaona? Kwa hiyo wengemaliza Samueli. Samueli sasa alitumia hekima, si ujanja, hekima. Vile uko pale kwa ajili mimi kukulea, ninatumia hekima, si ujanja. Singekuwa na hekima mimi singekuwa na wewe. Naanza na wewe. Singekuwa na hekima na Roho Mtakatifu, singekuwa na wewe. Ningekuwa nimekupoteza, ama mimi ningekuwa nimepoteza, kwa sababu sijamaliza kazi Mungu alinituma kwako. Unaona sasa? Sasa inatakiwa nitumie hekima ili nikupate wewe na nikufikishe kwa mipango ya Mungu ama kusudi la Mungu. Wewe unaweza kuwa mhuduma kuniliko. Kwa hiyo siwezi kufuatilia jinsi ulivyo. Ninazidi kutumia hekima ili kile kiko ndani mwako nikileye kifike wakati yako na kifanya kazi. Ndio kwa maana alitumia pia hekima ya kwamba ninaenda sasa hivi. Alipofika kwa Jese, watu wote walishangaa, huyu nabii, kwa sababu hakuwa anatembea bure. Kufika wapi? Sasa sisi walihangaika. Si umesoma miandiko vizuri?
Wamehangaika, mjumbe kanameleta kwa sababu yeye aweze kutembea bure. Walishangaa kabisa, alikuja na mjumbe ambaye si mzuri na hatujaambiwa. Walikuwa wanaheshimu, na mwisho ya yote alifanya jambo ambalo Mungu alimtuma, na yeye hakujua, kwa sababu alitii Mungu, utifu wa Mungu. Enda, anaenda, ajue ni nani. Ukisikia miandiko inasema mtoto wa kwanza alikuja, yeye akamuona, akamwambia nini? Usione kama vile unono wake, mimi sione kama hivyo. Ni kumaanisha kuona kwa Mungu ni tofauti, mipango ya Mungu ni tofauti. Kwa hiyo hakuna ujanja mtumishi wa Mungu anaweza kutumia wakati anaposikia kuongea kwa Mungu. Anatumia hekima, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupa hekima. Usipokuwa na hekima, huduma tunaijenga na hekima, ndoa tunaijenga na hekima, maisha tunayo tunatumia hekima, kapito yako tumia hekima. Kazi mahali unapofanya, usipokuwa na hekima utafukuzwa na utaacha kazi. Kuishi na watu inatakiwa kuwa na hekima, ujue kwamba huyu mtu ana tabia gani, huyu mtu ana. Kuna mtu mwingine unaweza kumuona vile ako pale, unasema kwamba huyu mtu anaonekana ako kiroho. Ukijiachilia unaona ni mwili tupu. Ni nini kimekuonesha kwamba ako mwili? Wakati unakuwa na hekima, maana yake umemlinganisha, ndio unasema pana, niliona kwamba huyu ako kiroho ni bure. Lakini usipokuwa na hekima utafuatana na yeye, utakuwa kama yeye. Wengi wamekosa hekima na Roho Mtakatifu, wameambatana na watu wabaya na wamepoteza imani. Hatua waliokuwa nayo imepotea. Umenyelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anaokuwa na hekima, kama vile niliwaambia, kama tai yanatembea juu, manake ana control watu wote, kwa sababu Mungu anapokuwa katika maisha yako anakuweka viwango vya juu kwa ajili ya kujua wote. Sasa ukiacha Mungu utashuka viwango vya watu, na hawa watu tunaotembea nao ni nyoka, watatuumiza kwa maneno kwa ajili ya kupoteza kile unacho. Unaweza kuazika tu, we unafanya huduma, unasikia mwingine ambaye shetani anamtumia anakukwaza, we unaviacha. Acha nikwambie, usiache. Kama unajua kwamba wewe umemsikia Mungu, usiache kumtumikia. Tumia hekima. Gisikani nitaweza kutumia huduma yangu ili niheshimike. Tumia hekima, Mungu atakupa strategy. Usiseme kwanza kuhusu yule. Mungu amemwambia Yakobo atambariki, na Yakobo akasema kwamba ukinibariki nikienda nikirudi salama, mali hapa nitatoa chekumi, si ndivyo? Sasa anapoenda wakampa mke ambaye yeye hakutumikia, lakini ilipofika wakati ya mali akamuuliza baba, sasa mimi nimefanya kazi sana, malipo yangu ni yapi? Akamwambia nini? Kuanzia leo hii mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe yote ina mimba, ikizaa watoto ambaye wana madoa madoa, njoo malipo yako, lakini wakizaa watoto ambaye hawana madoa si wako. Sasa Yakobo alijua kwamba hiyo rasi, hiyo kizazi kilichokuwa pale kilikuwa plain, hiyo ilikuwa pale, ilikuwa ni plain. Jinsi gani nitaweza kupata? Inatakiwa atumie Roho Mtakatifu, baraka zilizokuwa ndani mwake zikamupa hekima. Enda ukata miti fulani, kuna miti ambayo ilikatwa ina ufunuo wake. Alipokata hiyo miti akaweka baharini kwa maji, vivuko vyote vilivyokuwa na mimba vilipokuwa vinakunywa maji, hiyo miti hiyo aliweka ikaingia sasa, ikaleta madoa, vivuko vikazaa. Mali ya Yakobo ikakuwa mingi, kwa sababu ilikuwa ni hadi, ilikuwa ni agano imefanyika. Sasa hamuna gisi ya baba mkwe abadilike. Ndio Yakobo akajipata na mali mingi, na wakaanza Kusikia vibaya ya kwamba amebarikiwa, wivu ikakuja, njo akasema Mungu akamkujia kwa ndoto ya kwamba sasa enda kwenu, kwa ndoto enda kwenu. Akamsikia Mungu akakujia wake wake, mimi Mungu wangu amesema niende, ninachukua watoto wangu na mali zangu, nyinyi mubaki. Wanawake wakasema hapana, sisi tuliuziwa, baba yetu alituuza, sisi hatubaki, tunaenda kabisa. Akachukua mali yake akaenda, na walipomfuata yeye akasema hapana, muangalie kama mtapata.